Ipatiwe governors. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu sana, ni kitu ya aibu, na hii kitu Raila Amolo Odinga ndiye alileta. Na mimi siasa ya Raila Amolo Odinga nilishatoka hapo, sitakangi kuongea mambo ya huu mzee. Juu the moment nataja hiyo jina, the moment nakasirika. So Mr. Speaker, hakuna CDF yenye itatolewa, hakuna CDF yenye itatolewa na ipelekwe kwa county government. Hakuna, hakuna. Hii ni maskini ya hali ya juu. Hao watu wanajua ya kwamba watoto wao walishasoma wakamalizana na shule. Hao wanajua watoto wao wako vizuri sana. That's why sahii wanakuja eti mimi naona CDF itolewe ipeleke kwa county government. Niambie, Sakaja ni governor wa Nairobi. Angalia katikati yenu hapa, nani ashawahi receive basari kutoka kwa governor, nini, ofisi ya governor? We ni Sangwenya, sio wewe. Mimi nauliza watu genuine. So mimi nataka watu wenye wako serious. Hatuwezi toa CDF na tupeleke kwa county.
Order, order, order. Member, unajua huyu ni Sangwenya na mwingine si.
Sina muonanga huko.
No, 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 no. So wewe utakaje kwa wewe? Order, order. Wewe order, order. Usitumie lugha hapa. Order, order, order.
Sangwenya.
Wewe utakaje kwako alafu uletee bursary kwako? Si lazima uende kwa ofisi za nini? Za county.
Mr. Speaker.
Order, order, acha hiyo.
Mr. Speaker.
Avoid that.
Mr. Speaker. Hii mambo ya kusema ya kwamba msi defend hao wanasiasa, my friend. These people are evils. Kama mtu apatiani basari, just come clear na useme tu hujawahi pata basari ya governor Sakaja. Mimi natoka Siaya County na sijui kama ule anapeana juu sitaki kujua. So Mr. Speaker, hii kitu Raila anasema eti pesa itolewe kwa CDF ipelekwe kwa county, tunakataa. Wabunge ndio wanatumia pesa ya CDF vizuri, ama gavana wakipewa wanaenda kutafuta na maslay queens. Watu wanajua kutumia CDF ni wabunge. Angalia venye Babu anatumia yake hapa nini Embakasi East. Anaweza peana from morning to evening, akipeana tu basari. Ushaiona Sakaja akileta dimples yake hapa akipeana basari? So hizi ndio vitu tunasema. Angalia nani venye anafanya kazi huko Kiminini, Didmus Barasa anapatiana basari vizuri. Didmus Barasa sio mtu wa ubaguzi, sio ako na maendeleo. Hakuna mtoto mwenye anakaa kwa mlango huko Kiminini. Na huyu mtu 2027 akipewa governor anaweza nyorosa Kimilili. Unajua mimi ni Mjaluo. So Didmus Barasa, watu kama hao ndio tunataka. Hauwezi toka Nairobi then utafute kiti ya nini ya ugavana Bungoma, kwani kule kuna wanawake? My friend, kule kuna wanaume na pia hao wanaume wana deserve kupewa chance ya kufanya kazi kwa watu wa Bungoma. Waluhya wamechoka.
Order, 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 order.
Waluhya ndio watu
Order, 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 order.